Kuhusiana na watu wenye kuishi na ulemavu humu ulimwenguni. Leo hii katika taifa hili la Kenya, siku hii inasherehekewa katika kaunti ya Kilifi katika uwanja wa Karisa Maitha, ambapo jamii hiyo imekongamana pale ili kuweza kuangalia hatua walizopiga, changamoto ni zipi na wapi ambapo bado kunahitaji juhudi zaidi kuweza kuwekwa ili kuhakikisha gari hili linafika katika malengo yake ambayo wanapania kuyafikia. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri na sasa hivi nitakuwa nikizungumza naye Mwanaisha Hassan Abdallah ambaye ni mzazi wa mtoto ambaye anaishi na ulemavu wa ngozi. Hali imekuwa vipi baada ya yeye kutambua kwamba kutambulishwa kwamba mwanawe ni ana ulemavu wa ngozi, alichukuliaje hatua ile? Tutaweza kuyafahamu hayo na maisha pia yamekuwa vipi katika jamii yake. Karibu sana Bi Mwanaisha, tukianza tu moja kwa moja ukiwa katika kaunti hiyo ya Kilifi, hali iko vipi hadi kufikia sasa kuhusiana na kuishi na mtoto ama mwanao ambaye ana ulemavu wa ngozi?
Mi namshukuru Mungu kwa sasa, manake tangu nimzae ni kitambo, nilimzaa 1985 mpaka sasa akiwa na ulemavu yani wote viungo, hasemi, hatembei, wanisikia lakini?
Nakupata kabisa. Endelea tu kuongea.
Haya, hasemi, hatembei, hawezi kula mwenyewe mpaka umlishe kila kitu, yani kama vile mtoto mdogo. Lakini kwa vile na watoto pia wanisaidia, mimi mwenyewe pia ni mlemavu, nami pia miguu si mizuri, lakini namshukuru Mungu wale watoto wananisaidia. Hata hivi nilivyokuja, nimekuja na watoto wawili, wavulana wawili, maanake yeye akikaa mara yuaburutika chini ataka kuanguka, lakini hivyo hivyo najitahidi sana kila kwenye maonyesho yao mi naenda. Hata jana nilikuwa huku paitwaje pani nini sijui pale hotelini pale hapa Mtwapa hapa kwa huku nyuma huku pana hoteli hapo ndani.
Mombasa. Naam.
Jana walikuwa hapo, tulikuwa na mashindano pia hapo, disco nini nini, lakini mimi pia niliondoka mapema kulingana na yeye hali zake, nisingeweza kukaa mpaka usiku.
Naam.
Mimi nikaondoka pale ngenda zangu nyumbani, lakini changamoto nayo, maana yule mwana hata kusoma pia hasomi.
Naam. Kwa nini hasomi na sasa hivi kuna mikakati ya watoto ambao wana ulemavu kuweza kusoma, kuna shule maalum ambazo zipo.
Na ni mtoto
Kwa nini mwanao hasomi labda? Changamoto ni ipi?
mwanangu. Changamoto ni kwamba wale ambao walikuja wakasema watoto wasome, yeye amepita kiwango. Mimi nilivyoambiwa, niliambiwa yeye ana miaka mingi. Maanake yeye sasa tangu mwaka wa 85 mpaka sasa nafikiri kama 37 kama sikukosea.
Kwa hivyo ni kipi ambacho kipi kilikuzuia zama hizo za nyuma toka 85 mpaka saizi 2002, labda hapa katikati, kipi kilikuzuia kwamba mwanao hukuweza kumpeleka shuleni?
Sasa mimi ndipo mimi nilienda sana, nilienda naingia kila mahali, kila mahali, lakini mwisho nikaambiwa huyu mwana si hasemi. Wajua temu hizo za mwanzo pia tulikuwa watu labda sijui wanakagua ama nini, lakini nilienda kila mahali napoambiwa mpeleke huyu napeleka, lakini hakufaulu.
Naam,
Hakufaulu mpaka sasa.
na jamii imekupokea vipi wanapokuona na mwanao huyu ambaye ana ulemavu? Jamii imekupokeleaje? Unyanyapaa katika jamii?
Nakaa katika jamii hawana neno, manake hili ni mambo ya Mungu haya, huwezi kusema ati kuna hivi kuna hivi. Hapo mwanzo mimi mwenyewe nikimzaa pia nilishtuka roho yangu nikaona mbona huyu mwana mvipi, lakini kisha nikasema wako, manake wakati huo pia ilikuwa watu hawajaingia ingia sana kujua wale walemavu wa ngozi wakati huo. Lakini kisha pia nikashukuru, nasema chochote kile unachokipata ni Mungu mwenyewe anachokupatia. Kwa hivyo lile vile unavyopatiwa wamshukuru Mungu.
Na unafanya nini haswa kuhakikisha kwamba usalama wake unalindwa, afya yake inalindwa, kwa sababu tunajua kuna wako katika athari ya kupatikana na changamoto nyingi zaidi kila siku wanapoishi.
Kweli kabisa. Mimi kwa kusema ukweli security nayo, maanake wasichana wako hakuna mmoja hata anayetoka bila mmoja kuwapo. Waona tunamlinda sawa sawa, hata hakuna shida yoyote. Mimi mwenyewe hata nikienda nyumbani sina tabu, maanake wale wasichana pale wako karibu watatu. Sasa nikiondoka mimi wale wasichana wako, akiondoka mwingine pengine nipo mimi mwenyewe. Mimi niko pia kama hivi ni mzazi, lakini hata kumwenua siwezi kumbeba, maanake ni msichana mkubwa.
Naam.
Lakini security iko kabisa, hata hana shida. Nikienda mahali kama hivi kwenye maonyesho yao hivi, Na wale wa vijana naambia twendeni na wheelchair yake. Lakini ana changamoto sana.
Naam, hizo changamoto ambazo ungependa kuzizungumzia labda
Naam. Ni hizo ambazo manake bila watoto wawili siwezi. Manake kikaa kwa kiti tayari yashuka. Ateremka chini mpaka sasa wavulana wawili, mmoja ashike bega hili, mmoja ashike bega hili, amjongeze kwenye kiti. Waona? Mimi peke yangu siwezi, ndio changamoto. Kiwa nimekosa wale vijana siwezi kuondoka na yeye kwenda naye. Maanake utakwenda mahali waambiwa umbebe kama hivi, mpaka umbebe kama jana kule mpaka umchukue. Saa nyingine tukodishe pikipiki, nani tukutuku. Waona? Ndio changamoto, maanake utakuwa pengine kama una pesa huwezi kufika. Lakini namshukuru Mungu kila mahali nenda naye.
na usaidizi mkubwa Bi Mwanaisha umeutoa wapi kuweza kumlea mtoto kama huyu kifedha? Familia hii imepitia yapi labda?
Usaidizi mkubwa ni kwamba kwanza babake alikuwa akifanya Kenya Breweries. Hata pia haya matatizo kwanza tulikwenda Aga Khan Nairobi, akaenda akaasesiwa na madaktari. Akaenda mahali kwanza akawekwa visumari sumari kwenye kichwa, alafu kompyuta yafanya kazi. Tulipotoka hapo tukaenda mahali kama ambapo kuna kioo hivi. Kompyuta ikipigwa hivi yeye anaingia chini ya ile bao mpaka upande mwingine. Alafu wao ndio waliontoa masikio taka wakaniambia, mama, mtoto wako akili muumia akiwa tumboni. Waona? Sasa sisi wenyewe tukajua kweli wakati huo mume wangu ni mzima hivi amekufa, lakini pia twamshukuru Mungu maanake tulijitahidi na biashara tukajitahidi, nikapata nyumba mbili pale Chaani, hasa zanisaidia. Na pia wanaangaliwa hao walemavu, pia kuna pesa za miradi wanapata, pia namshukuru Mungu. Na mimi mwenyewe pia huko nyumbani najitahidi kulima kulima, kipata mwenyewe saa nyingine kama na matatizo naweza kusukuma nangaa kirobo kama nusu gunia mwenyewe kauza nikapata kula, lakini namshukuru Mungu kwa kusema huo kweli.
Na turudi labda tuwaangalie watoto wengine ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi nchini Kenya. Kwako wewe ambao umeishi na wako kwa takriban miaka 37 sasa hivi, sherehe kama hizi, hafla kama hizi zinamaanisha kwako nini, na kwa mzazi ambaye labda anaishi na mtoto kama huyu ambaye bado ni mchanga?
Naam. Kwa kusema ukweli, maanake hizi sherehe ni vile yani wajisikia kwamba hawa, huyu wangu ni mlemavu wa ngozi, ni mlemavu wa kila kitu, lakini sasa ile ni show ya walemavu wote. Hasa ukisikia kama vile pia wewe nina nafuu kujitoa, kujitolea ukampeleka mtoto wako ili wengi pia wajue kwamba kuna mlemavu wa ngozi ana aina hii, ana aina hii, ana aina hii. Kama hivi sasa kuna wengine wanatembea walemavu wa ngozi na wanazungumza, lakini kama wangu mfano kama hivi sasa nimewekwa hapa nikizungumzia hivyo, pengine kuna mwenzangu naye ana mlemavu wa aina hiyo hiyo, naye pia atasikia kumbe pia mimi na mwenzangu kama hivyo.
Na hatua gani zinafaa kuchukuliwa? Labda wito wako kwa huyu mwingine ni upi? Utamwambiaje? Wewe ushakaa nalo miaka hiyo yote, huyu mgeni unamwambia nini? Unamshauri vipi ambavyo anaweza kumlea mwanawe hadi kufika labda umri kama huo wa mwanao?
Mimi nitamshauri kwanza, maanake mimi kwa madaktari nilienda na hata maskuli pia nilienda. Ni vile tu wa vile kulingana na yule mtoto, yani wajua kila mtu ana Mwenyezi Mungu anapompangia.
Naam, kweli.
Pengine hakupangiwa kwamba yeye asome. Sasa mimi namshauri aende paka kwa wale ambao wanahusika, atasaidika. Maanake siku hizi mashallah, zamani wajua, zamani watu hawa walikuwa wakifichwa.
Kweli.
Twaona maana mara tusikia ambao watu wanachukuliwa waenda fanywa vitoweo huko, sijui ni nini vya uganga uganga hivyo, sijui anatolewa nini na nini. Sasa wengi walikuwa anawaficha watoto wao, lakini kwa sasa watoto wanatolewa. Sasa mimi namshauri afike mahali popote ambapo panahusika watu kama hawa, kama kwa hawa watu wa National Council wao na kwa madaktari aidha huku Port Reitz, Makadara, kama kwetu mimi manake wa Mombasa sio wa Kilifi. Sasa akienda vile lazima atatambulika yeye. Ushauri wangu namwambia hivyo, asikae nyumbani kwamba mimi mwanangu ni hivi ni hivi. Sasa tuna uhuru mzuri sana, tunajulikana, watoto walemavu wanajulikana.
Kwa hivyo asifishe mlemavu wa ngozi ama mlemavu yoyote yule, walemavu wote.
Na wito wako kwa serikali ni upi ili kuweza kuwaangalia watoto hawa na jamii hii yenye kuishi na ulemavu?
Wito wangu kwa serikali, tuwaambia wao wazidi kutuangalia, awaangalie walemavu, manake wajua ukiwa na mtoto mlemavu kama pengenipo uwezo pia ni kidogo, ni shida. Na pia kama uwezo pia unao, lakini kwani kuna mtu ambaye yaweza kupata kitu akasema mimi sitaki hiki, ukiongezewa si ndio sawa? Kwa hivyo serikali waangalie walemavu na si wa ngozi wote, wale ambao wana ulemavu wa miguu, ulemavu wa mikono, wale walio na ulemavu wote ambao wanao.
Na labda wito wako wa mwisho kwa jamii nzima, kauli yako ya mwisho inaweza kuwa ni gani, Bi Mwanaisha?
Mimi kwa kauli yangu ya mwisho, kwanza nashukuru sana kwa vile nimepata hii nani kuzungumza na nyinyi, na wengi pia wamesikia, watasikia. Kwa hivyo mimi katika ujumla wa wote ambao walemavu, ambao si walemavu, so wote wasiwe na pengenipo, wasiwe na nani na wasiwasi, sisi tuangaliwa, na pia wazidi kujitokeza, maanake kuna ulemavu wa kila sampuli. Kwa hivyo tukiitwa mahali tuseme kama nini nini, kila mtu ashike hilo dau, watu waende ili tujue mengi zaidi.
Asante sana. Huyo ni Bi Mwanaisha Hassan Abdallah ambaye ni mzazi wa mtoto ambaye anaishi